Mtazamaji wa Kenya 54 News, karibu tena. Mahakama Kuu imetoa uamuzi siku ya leo kwa Senior Counsel Ahmednasir Abdullahi na kumwambia kwamba kuanzia siku ya leo asiwahi onekana pale mahakamani akiwasilisha kesi zozote ama kufanya shughuli zozote pale mahakamani, kwa sababu amekuwa akionywa kwa muda mrefu kutoikashifu mahakama na pia kupinga maamuzi ya mahakama na kusema kwamba mahakama inajihusisha na visa vya ufisadi. Na kulingana na ripoti ambayo imeweza kutolewa na mahakama kuu jioni ya leo, zimesema ya kwamba given the foregoing, it is the decision of this court that henceforth and from the date of this communication you shall have no audience before the court, either by yourself, through any employee of your law firm or any other person. Kwa hivyo mtazamaji, mahakama imeweza kumsuspend na kumbani kabisa Senior Counsel Ahmednasir Abdullahi kutojihusisha na shughuli zozote pale mahakamani. Na pia baadaye naye Ahmednasir Abdullahi ameweza kuvunja kimya baada ya huo uamuzi kufanywa na mahakama kuu, na kupitia kwa ukurasa wake wa X ameweza kutweet na kusema ya kwamba it is not a badge of honor for the most corrupt court in Kenya to refuse me and my law firm an audience. Na mtazamaji, hivyo ndio mambo yalivyo siku ya leo. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News.